Ona vile anapiga. Ati anapiga ntivikia.
Wewe andika, acha maneno mengi. Chukua kalamu.
Acha mwana.
Unanipigia.
Shani.
Unanipigia.
Piga mahindi.
Ameenda kwa meza. Umeenda kwa meza. Ukinipiga tena najifunika.
Umendunga kwa macho Shanice na hii mguu yako.
Wanaye.
Umendunga kwa macho.
Wewe unaumiza mwenzako ati wewe nawe.
Utaanguka huko nyuma kwa spider. Three times. Cock, crowed, three times. Cock, crowed, three times. Cock,
Akienda nje kabisa gari.
Jogoo aliwika mara.
Tatu. Kokoliyoko, kokoliyoko, kokoliyoko.
Yeah, it's
Simu yako itaisha moto kwa kupiga piga.
yeah, the kitchen is done, but I haven't moved in yet because I'm still doing curing. Remember, if you don't want these walls to crack, you have to do curing. The cobras on the windows, I'll do them last, but for now, we're just doing the plastering. We just want to get with the plaster, get done with the plastering. You can hear the echo in this room. Like these are the tins that I use for carrying water. This is the wheelbarrow we use for plastering. This is the spade. This is the storage tin I use to store water. This window, these are one-way windows, so I have no problem. Nobody can see me. This kitchen of mine. I can typically, if I wanted to use it, a 4 by 6, a 6 by 6 bed can fit inside here. I have a big window, enough, like I have enough lighting in the kitchen, good door. Like it's slowly by slowly. But right now I have visitors. I have my nieces that have visited me, and they are here. They are here. They are playful. So it's just a night in the village.
Cha kunifunika, kunipiga.
Yeah.
Cha kunipiga na. Acha kunipiga.
Kwa nini usomi? Eh? Mbona usomi?
Kuja usimame hapo usikie dictation.
Tatu nipige.
Clock, cock, sock.
Kwa nini usomi? December utanivisit tena. Utakuja huku December ama hapana? Ah, August ama hapana, Shanice?
Usiwezi kupiga.
Shanice, wacha hiyo mchezo.
Hakuna anayestahili. Ile sasa nasema hakuna anayestahili kuabudiwa ila Mungu. Utakuja?
Mimi nakuja.
Uliza Shanice, Shalini hizo maswali shetani.
Acha niulize Shanice. Nataka kwa nini huku nibakishia chipo?
Mimi nilikubakishia.
Shanice ni mchoyo.
Aka nikachoyo.
Nimemuomba tu ati tuone, tuone, tuone.
Hata uende ulale usikule.
Ati tuone ka Mungu atakupea.
Shanice, mwambie lazima ukule.
Mimi lazima nikule.
Ati tuone ka Mungu atakupea, tuone, tuone, sikupei na tuone ka Mungu atakupea.
Kaka nikachoyo, kameninyima. Mahindi yangu ukuli.
Wamekushuka nywele kama nani? Watu wa Nigeria.
Watu wa movie, nywele zake zinakaa watu wa movie.
Na hiyo ni 10 bob.
Ina kama rasta.
Hata hajui kusoma.
Atini?
Hiyo kushuka hiyo ya Shanice ni 10 bob.
Pia kushuka hivi ni 10 bob.
Yako hata sijui ni pesa Wapi kwanza?
Tena bob. Twe
Hiyo maneno.
Kumbe kumbe zitaenda leo Shanice, utaamka tuokote na wewe.
Chaura.
saa ngapi?
Eh?
Mimi niambie mimi saa ngapi?
Chaura.
Leo niliamka saa 10 kuangalia kumbe kumbe.
Wachana na hiyo nini yangu.
Ilikuwa
Leso.
Zilikuwa.
mingi tu ama kidogo.
Kumbe kumbe zilikuwa nyingi.
Mbona ukurokota?
Basi hakuna kunipiga.
Hata hakuna kitu anakupiga picha.
Hakuna mtu anakupiga.
Pia ana charge simu yake.
Hakuna. Unaendanga na huyu mtoto unaendanga na yeye shule asubuhi.
Yeye anamletanga saa 1, saa 2.
Sisi tunakulanga hapo shule.
Yeye hebu ambia Brian ulikula chakula ya teacher. Mpigie story.
Alikula chakula ya ticha. Huyu mtu ni mkora. Waliamua tu kukula chakula ya ticha, ticha.
Sisi na Michelle.
Na kwa nini ulikula chakula ya mwalimu?
Ilikuwa chakula gani?
Ilikuwa ugali, nyama na sukuma.
Mbona huyu sa?
Haikuwa mchele na maharagwe, Shanice.
Usiona huyu?
Ilikuwa ugali pole
Mfanyaje ona?
Shanice,
pole.
Eh?
naongea na wewe.
Ilikuwa
Yaani walienda wakapata.
Ilikuwa
ticha aliweka nini,
Mlikula chakula gani?
mchele ndengu.
sijui ilikuwa mchele na
Angalia hapa.
Mchele na ndengu.
ndengu sani full wawili, ama sijui ni aha
Yote sahani full ya mwalimu.
Kwani mwalimu alikuwa ameweka wapi?
alimaliza.
Juu ya meza ameenda
Alikuwa ameweka kwa meza,
Sisi na Michelle.
kunawa
aliwaambia wapeleke kwa meza yake, na wanasikia ati endeni mukule kwa meza yangu,
Sisi na Michelle. Sisi na Michelle. Sisi na Michelle.
Shanice, mwalimu aliwaambia nini?
endeni muweke chakula kwa meza
Eh?
Hakutuambia kitu.
yangu.
Mlipata wapi chakula yake?
Waliwaambia na ticha ati wapeleke chakula
Eh.
kwa meza.
kwa meza yake, na hawa nao
Eh.
Matajiri,
wanasikia endeni mukule chakula kwa meza yangu.
endeni mkule kwa meza.
Ticha anakuja kuna ticha ameenda kuna anarudisha sahani iko na kijiko
Ticha ameenda kunawa, anarudi chakula yake iliisha. Aya, ambiako babe, mwalimu alikuwa anakuibia mandazi.
Kwani
Shalinda alikuwa anajua hiyo maneno.
alikuwa anaibia nani mandazi?
Unakula mandazi yake shule.
Mwalimu alikuwa anaibia mandazi ya nani?
Yangu.
Ya Shalini.
Yangu.
Wewe Shanice ndio uliiba chakula ya mwalimu.
Mi walikuwa nakula tu chakula yangu. Niki
Mtoto akibeba mandazi inafika tea break, mandazi ilipotea.
Mwalimu ameiba.
na mwalimu mi nakaa tu na yeye hapo penye uko ndo ticha yako, mi hapa ndo niko.
Eh? Eh.
Na ni bagi yangu tu iko hapo.
Na yeye ndo na ticha ndo ako na bagi ya mtoto.
Na mandazi inapotea.
Kwanza ticha yako na mabagi za kila mtu, yangu inakuanga tu hapo penye yako.
Mimi pia nilikuwa
Hata nikipeleka wapi hapo tu ndo anaichukua ikae penye yako. Tukienda break, tukirudi hakuna.
Mandazi imepotea.
na
Kwanza siku ingine alikuibia KDF, si ndio?
Aliniibia KDF.
Huko haimpata akikula.
Alimpata akikula.
Si nilimpata akikula.
mimi naye
Nikanyamaza tu.
Akakuja akasema nyumbani, Uncle Oliver akakwambia aje?
Uncle Oliver alisema ati
Ataenda kumuuliza kwa nini anakula chakula ya mtoto.
kula chakula ya mtoto.
mimi
Mimi na kila siku nakaa.
Like wakifika shule, mlikuwa mkifika shule nini natendeka?
waliniibia mkate,
Tukifunga shule.
Mkifika shule
lakini nakudanganya.
Tukifika shule walikuwa wanatuambia tufanye,
Nikwambie,
mweke bag
tuweke bagi chini, tuchukue vitabu, tusome.
waliniibia popcorn ilikuwa imemwagika
na mandazi inapotea tena.
Mandazi inapotea tu hivyo.
kwa dishi.
Eh.
Na ni mandazi yangu peke yake ndo inapoteanga tu kila siku.
Waliniibia popcorn na ilikuwa kwa dishi na
Watu wanakula, mimi niko
Nana.
imemwagika, watu wanakuja kuchukua.
tu. Teacher siku moja nikampata na KDF yangu, ako anakunywa na chai. Mimi nakanja nimewasama tu. Teacher anakula KDF na chai.
Lakini si alikunulia hiyo siku vile ulimpata.
Alininunulia. Amani, lakini siku hizi wanakenya milimani. Mama ni familia alienda Tanzania, nilisha familia ugali kwa
Wanapiga pusi.
Hapa tunapika chapati.
dania, msichana kaingia, kaua watu mia, moja kazimia, kazika kwa gunia.
Sasa wewe nikuulize Shanice. Nikuulize. Kwa nini
Alikula
Ulikula chakula?
Nilikula sukari.
chakula.
unaibanga sukari ya shosho?
Manyoka. Manyoko.
Unajua Ruto.
Yes.
Unajua Ruto?
Shaniza mjui.
Kwa nini anashtuka hivyo?
Shanice.
Shaniza anakojoanga kwa malazi by the way. Shosha aliniambia leo kwa simu.
Hata sile amekojoa kwa malazi.
Alafu anasema,
Charlene, nenda angalia malazi.
alafu analia. Analia, usinifanyie. Shaniza alikuwa anakufanyia nini ukimwambia usini?
Ati.
No.
Charlene, kwa nini unafanyia mtoto hivyo?
Mimi nilikuwa hapa.
Alikuwa anakufanyia wapi?
Ati.
Wapi?
Kwa bedroom tukilala.
Shalini unanifanyia.
Ukamwambia alikwambia wacha kufanya hiyo kitu.
Nani alisikia?
Alikuwa anakutolea nini?
Shalini unafanyia nini? Ati nilikuwa natoa, sikukuwa natoa, nilikuwa hapa.
Shanice, Shanice alikuwa anakupaka nini?
Makamasi.
Shanice uongo. Hiyo ni uongo.
Kulikuwa kunanipaka.
Mimi sitoangi makamasi.
Hebu onyesha vile alikuwa anafanya.
Ati. Ati, ati.
Asubuhi tu.
Shanice, hapo ndio umedanganya, hapo ndio umedanganya, mimi sipakingi kwa mtu makamasi. Ati nilimpaka.
Kitu nawaambia mkikuwa kwa bedroom mkiongea.
Nani Shanice, nani huwa anatengeneza chang'aa huko kwenu?
Ati nini Auntie Vicky?
Wapi?
Pombe ya nani anauza pombe ya maji?
Malazi.
Mama nani?
Mama ve
Mama Vero, Kuku Magreti, Emily,
kuku red kuku ya Roda.
Kuku ya Loda.
Mwambie kwa venye kuku Margaret anatembeanga.
Onyesha leo.
Toka nione akinionyesha.
Muonyeshe sasa.
Nionyesha?
Ati
Ati.
anatembeanga
Ati.
na mkuka mwingine ati hivi anapaka hiyo sijui ndo ni kharobo kwa mapua.
Mimi nasimamanga aje?
Ati
Ati. Ati.
Mwambie akuonyeshe vale.
Ati.
na vale
Vala nasimamanga aje?
Ati. Valiona kuangati.
Na baba.
ati
Ati aje ba hebu.
Babangu
baba ya Shanice.
Eh?
pia babangu hivi tu.
Baba yake anasimamangi hivi.
Lakini hivi ana.
Miguu zinaenda tu hivi nyuma kazana.
Pia mamangu hivi tu.
Mama Shanice na miguu zinaenda zinapita magoti. Miguu zinaenda nyuma zinapita sijui hewa. Ati.
Ati Vala nasimamanga aje, rudia tena jani.
Ati.
Valeti, valeti, ati na valeti hivi.
Hivi.
Kwa miguu zina
Na unajua hivyo amevaa viatu. Sasa viatu inaharibika sura.
Ila ikikuwa tu kwanza mupya, ikikuwa mupya.
Bado tu hapo tu.
Hivi.
Anavaanga hivyo viatu. Na mguu yake iko tu sawa.
Viatu mguu iko sawa.
Si kiwete.
Mguu iko sawa.
Leo tulikupangia manguo huku tupea.
Kiwete hata afadhali anatembelea hivi juu. Vale.
Amuku nipangia manguo.
Ona vale hivi.
Hatukuka sawa.
Vale hivi.
Amuke uone. Amuka uone.
Kwa nini?
Ulipanga manguo hizi ni zangu ama zenu?
Amuka uone huku. Iko huko kando.
Ziko zote umekalia.
Na hizo hivi.
Tulipango na
Ni kwa nini amuko zipeleka huko kwa bedroom?
ndio hii reflector.
Shauri
Pima
Hii reflex yenu ni kadogo.
siku yangu ya Shalin kubwa.
Hainitoshi. Kwa nini amuko niletea reflector?
Shauri zako tulichelewa.
Tumesahau.
tulisahau. Tutakuletea.
By the way wako na mingi. Kuna zenye pia mimi nikifanya job zilikuanga.
Ona, ona
Mpya, ni mpya.
Ni mpya.
yeah.
Si unaona hizi ni zao. Hizi ni Uncle Oliver aliwanunulia.
Yeah. Uncle Oliver kuna
Shaniza anajua kuendesha baiskeli sai.
yeah.
Ah, au kuanguka mapua.
Siwaende kwa tulete.
Sasa hamjatuma mtu alete.
Pesa hakuna.
Ama aliumia
Imagine ama mpata accident na ndo madhe alikuwa anataka kumpea alete bike.
Ama aliumia. Aliumia, alianguka.
Yeah, mabanga.
na pikipiki.
Ameumia vibaya.
Babe, mabanga inamaanisha ni
Simu yako tena itazima.
mabanga.
Mabanga.
Yeah.
Mabanga si ni area.
History. History.
Sijui inamaanisha nini?
Damu.
Mabange ni maisha damu.
Yeah.
Ah.
Mabanga.
Shanice, wewe ulijuaje anaitwa nani ameumia?
Amo.
Ulijuaje ama ameumia?
Shosha ametupigia amesema amekukula, shosha amekukula kutoka kwa chini hadi kwake.
Pigia simu.
Kutoka kama hapa hadi kwa kina Cynthia amekukula.
Kwa nini anakukula?
What?
Shanice unafanya nini?
Ameumia.
Nakunywa maji.
Ona, ona, ona. Hapo macho hakuna kitu ya kanyagia hapo kwa miguu imeraruka tu yo.
Hayo ni vitu normal tu.
Macho.
Si ni accident.
Macho imetoka nono sema.
Si hata pia tulipata accident Shanice akicheza na Shanice ndiye alinishika mkono akanitoa kwa steering. Nikagonga lori, si ndio?
Wewe mvaa reflector unaenda kuendesha nini?
So ndio ilifanya nikagonga hiyo lori.
Sasa tukaenda Kamukuywa tena nini Kasumu.
Nilikuwa hivi. Sasa niligonga gari.
Tukaenda tena
So ndio ulifanya.
ukatoa mkono kwa
Wewe unakunywanga changa.
Nilikuwa ati.
huyo anakunywanga busa basi. Nani?
Anakunywanga busa.
Ngongo yake ya.
But wakimpea si anaweza kunywa.
Ni kali.
Nilikuwa na kunywa kitambo.
Nini ukaacha?
Yeah.
Anatoa wapi sasa?
Shosho alikuwa ngati ananipea ati shika, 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 shika na
Shosho hata hawezi jaribu kitu kama hiyo.
Kwani
nakunywa.
nani anakunywanga busa huko nyumbani?
Mimi
Mimi ndio nakunywanga busa.
Wewe
Kukaa na kunywanga.
gu baba gukubwa guna kunywanga busa kabisa kwa vile
Wewe toeni hizo vitu kwa meza.
tupeleke haya.
guliendange kuleta busa huko juu vile guna kula kuna
Niweke kwa hiyo sahani ya plastic. Kwa hiyo
Usiibe chakula mwalimu tena.
kunya.
mwambie akwambie kwa Shalina alifanya nini?
Mimi.
Shalina alifanya nini?
Huko kwa shosho tumbo ikimuuma.
Ilikuwaje?
Alitoka nje akafanya nini?
Akapua.
Akapupu
Andika.
hapo kwa mlango. Asubuhi nikaamuka, ati mafi yako hii ni mjinga, ati mbona hujatoa, unataka wakutole.
Andika nyinyi wabaya. Shanice naye, ona tulikuwa tunaye vizuri, nikamwambia Shanice useme, na anasema sawa sitasema, lakini kwa nini ulikunia hapo nje? Mtu anakuja kuchota maji anaomba shosha na anasema tu sawa, wewe kwa nini ulikunia tu hapo nje?
Nani alimtolea?
Mimi mwenyewe tumbo ilinikaza tu usiku
Mwenyewe. Nani atamtolea?
Kwani nacho siko tu hapo.
mimi. Choo iko kama kutoka hapa hadi kwa gate.
Hakuna. Si beba najua huko.
Yeah, choo iko kama si
Huyu tumbo ilimuuma, alikuwa amekula mixture. Tumbo ilikuwa imekuwa, ulikula vitu mingi, sijui ndizi 5 ripe.
ndizi,
Aya.
Beba.
ugali,
Akakula ugali, akakula
Unatakanga nijifunze
nyama,
nyama, akakunywa uji,
kupanda.
sukuma tena.
akakula like tumbo aliarisha tu.
Sukuma na kabeji ilikuwa imebakia kukaa kumaliza, mimi nikamalizia.
Nimepanda.
Alafu ulikuwa unataka Shanice akanyage mafi yako.
Ona mimi sisi na kukatu kwa Chelina alikuwa ameweka kwa jug.
Walinipe nipeleka.
Chelina alikuwa ameweka kwa jug. Uji.
Swali ni sina nyanya.
Akapa kuka akanipea uji ya mwisho, yeye akakunywa kuka.
Na niangalie nyanya.
Akubakisha kushalini.
Siku si niliambia kukaa tu hakuna. Nini hiyo?
Nyanya.